Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi kutoka hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kama unataka kuweza kujiunga na sisi, anza kwa kubonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa zetu zote zinazoruka masaa 24. Ni habari zenye ukweli ndani yake na sio tu ubora bali ni habari lakini pia zenye ukweli ndani yake. Kubwa zaidi leo ni mara baada ama tunakumbuka kwa imepita ni siku chache tu mara baada ya taarifa kuweza kutolewa kwa vilabu bora barani Afrika, ambapo kwenye orodha hiyo zinaweza kuingia takribani timu 10 ambazo zote katika upande wa CECAFA, kwa maana upande wa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia kubwa zaidi ni kwa upande wa Afrika, na vilabu ambavyo vimeweza kuingia ni kutoka mataifa mbalimbali kutoka nchini Morocco, lakini pia kubwa zaidi timu ambayo iliweza kufanikisha kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha tuzo hizo ambazo zimeenda kuandaliwa ama zimeandaliwa na CAF. Hapo tuzo hizo ziliweza kuandaliwa na CAF na tuzo hizo ziliweza kuitwa CAF Awards, na katika kipengele cha Club of the Year zilikuwepo takriban timu 10 ambazo ziliweza kuingia katika tuzo hiyo ama kategori hiyo ya kuweza kuwania tuzo bora klabu bora kwa upande wa wanaume kwa Afrika. Na timu ambazo zimebaki mara baada ya mchujo wa kwanza zimebaki ni USM Alger, lakini hawa USM Alger nakumbuka msimu uliopita waliweza kucheza na Young Africans katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na wakaweza kuchukua kombe hilo la kombe la shirikisho barani Afrika mbele ya Young Africans. Lakini pia timu nyingine ni kutoka Egypt, hawa ni Al Hilal Mafarao Al Ahly. Hawa ni moja kati ya timu ambayo ni timu yenye gharama kubwa ama kikosi chake kina thamani sana kutokana na wachezaji wake wanaosa, lakini pia na thamani ya klabu hiyo. Hawa ni Al Ahly ambapo pia msimu uliopita katika michuano ya ligi mabingwa barani Afrika waweza kufanya yao makubwa. Lakini pia klabu nyingine Wydad Athletic Club kutoka nchini Morocco ambao msimu uliopita waliweza kuondosha mafarao pia soka la Tanzania Simba katika hatua ya mikwaju ya penalti katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia Mamelodi Sundowns ambao hivi juzi ni timu ambayo imekuwa na wakati mzuri, wote hawa ama klabu hii wakijiita Masandawana Ubuntu Obonto kutoka kule South Africa. Mamelodi Sundowns tunakumbuka kuwa ni siku chache zimepita katika michuano mipya iliyoandaliwa na FIFA pamoja na CAF, ambapo kijiti kilianzia kule FIFA ambapo wakaweza kuwapa dhamana CAF kuweza kusimamia michuano hiyo, ambapo ilitolewa kule nchini Uingereza, Marekani na kuweza kuletwa Afrika, na kijiti kabidhiwa kwa rais wa shirikisho la soka barani Afrika ni CAF Pitso Motsepe akiweza kupokea maagizo kutoka kwa rais wa FIFA duniani Gianni Infantino. Na michuano hii iliweza kufunguliwa Dar es Salaam Tanzania, ambapo klabu ya Simba iliweza kupata nafasi ya kuingia kushiriki michuano hiyo katika zile timu 8 8 Giant kwa upande wa Afrika, zikiwemo timu mbalimbali Al Ahly, Wydad, US Monastir, lakini pia Esperance Sportive de Tunisia, lakini pia TP Englebert Mazembe, Simba Sports Club, Petro de Luanda, wote hawa waliweza kushiriki michuano hiyo. Lakini mpaka dakika za mwisho Mamelodi Sundowns akaenda kucheza fainali na Wydad Athletic Club ya nchini Morocco, ambapo mechi ya kwanza ilimalizika kwa Wydad ukiwepo nyumbani wakiweza kulazimishwa kuweza kufungwa, lakini pia na Mamelodi Sundowns. Lakini mechi ya pili Mamelodi Sundowns waliweza kuwepo nyumbani kwao kule South Africa kwa Masandawana Pretoria Stadium kule nchini South Africa, waliweza kuleta ama ndo walikuwa katika mechi ya mwisho ya marudiano ya fainali hiyo ya michuano ya African Football League, ambapo mpaka dakika 90 zinatamatika Mamelodi Sundowns waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-2, lakini kwa upande wa aggregate ikawa ni 3-2, kwa maana faida ya goli la ugenini Mamelodi Sundowns walipata kule nyumbani kwa Wydad Athletic Club kule nchini Morocco, na hivyo kuweza kutangazwa mabingwa wa michuano hiyo mipya ya African Football League. Lakini timu nyingine ni Young Africans kutoka Tanzania ambayo ndio zimebaki katika hizi timu tano bora kwa klabu bora barani Afrika, zikiweza kubakia ni tano. Wa mwisho ni Young Africans, ambapo katika mchujo wa zile timu 10 zimebaki timu tano na Young Africans bado ameendelea kusalia katika kile kinyang'anyiro cha Club of the Year kwa upande wa vilabu bora barani Afrika kwa michuano hiyo kwa mwaka 2023. Tuzo hizo ambazo zinaandaliwa ama inafanyika kule mjini Marrakesh nchini Morocco, na hivyo Tanzania imeweza kuwakilishwa vyema na Young Africans ambao msimu uliopita waliweza kufanya makubwa katika michuano ya ama mashindano ya CAF, maana waliweza kufika fainali Ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni CAF Confederation Cup chini ya Jasiri mwongoza njia ni kocha raia Mtunisi ni Nasreddine Mohamed bin Nabi ambaye sasa hivi yupo katika klabu ya FAR Rabat kule nchini Morocco. Hivyo Young Africans waweza kufanya makubwa kuanzia hatua ya makundi. Watu wengi waliweza kuwatazamia kusema hawatofika mbali, lakini Profesa Nabi akaweza kukiongoza kikosi chake na kuweza kufika hadi fainali na akaweza kuwaruhusu USM Alger kutoka kule Algeria kuweza kuchukua kombe na wao wakaweza kurudi na medali Tanzania. Lakini timu hii pia katika ligi yake ya ndani kwa maana ligi kuu NBC Tanzania bara waliweza kufanya makubwa chini ya Jasiri mwongoza njia huyo tena Nasreddine Mohamed bin Nabi kuweza kuchukua ubingwa ligi kuu NBC Tanzania bara mara mbili mfululizo, na wakaweza kuchukua ubingwa michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia ni mabingwa pia michuano ile ya ngao ya jamii. Na mpaka hivi sasa Young Africans imeweza kuingia katika tuzo hizi chini ya Jasiri mwongoza njia, naye mwingine ni raia kutoka Amerika Kusini, huyu ni Argentina, huyu ni Miguel Angel Gamondi ambaye hivi sasa anakinoa kikosi hicho akija ama akiingia na falsafa ambayo imekuwa ni tofauti kabisa, akisema yeye katika timu yake atengeneze mtu mmoja tegemeo, yeye anatengeneza kila mtu akipata nafasi ashinde. Na hivyo sasa hivi wanajulikana kwa Tanzania ni wazee wa hamsa, mkono wa ukiwa na vidole vitano, kwa maana mechi zao za kwanza za ligi kuu NBC Tanzania bara wakianza na KMC wakiwachapa magoli matano JKT Tanzania, wakaja wakawapiga matano wakawajiita wazee wa 5G, lakini wakaja kucheza na Namungo wakaweza kupata goli moja. Lakini pia mechi nyingine tena ikawa ni Kariakoo Derby ambapo pia waliweza kurudisha ile mnara wa 5G ambapo ulikuwa ukishuka ama ulipotea kusipojulikana, lakini siku akaweza kurudisha pale Lupaso Benjamin Mkapa dhidi ya Simba ambapo walikuwa wageni katika mchezo huo, wakaweza kuwatwanga magoli matano, wazee wa Kiarabu wakiita ni Hamsa fili wahidu, kwa maana magoli 5-1. Na baada ya hapo katika kucheza na Coastal Union wakapata ushindi wa goli moja, goli pekee likifungwa na Walidi ama Clement Mzize. Na hivyo mpaka hivi sasa timu hiyo sasa hivyo Young Africans ni mojawapo ya zile timu zilizobaki tano kwa vilabu bora barani Afrika, na bado mchujo unaendelea kuweza kupata yule mtu wa kwanza kupata tuzo hiyo klabu bora barani Afrika. Sasa mara baada ya taarifa hiyo kuweza kutoka, moja kati ya mdau wa soka kutoka kipindi cha leo tena cha Wasafi FM, huyu ni oscarOscar akijiita mzee wa Kaliua. Yeye amesema amekuja na kuweza kuwachimba mkwara ama kuwachimbia biti wazee wa Msimbazi. Ameweza kuja ametupa dongo hadi kule Msimbazi na kusema kwamba Yanga kuwa namba 5 kwa ubora barani Afrika, Simba wameumia. Kama msimu uliopita Pape Ousmane Sakho raia kutoka Senegali alivyoshinda tuzo za goli bora, mashabiki wa Young Africans waliumia kwa sababu Simba ilitajwa katika jukwaa kubwa la CAF. Na oscarOscar akaendelea kuandika kwamba kwa sasa mashabiki wa Simba wakiwa na machungu ya goli 5 ambayo bado hawajaisha. Pamoja na haya mabango katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Sasa Simba wameumia tena. Kitendo cha Young Africans kuingia katika hatua ya mwisho na kuwa miongoni mwa klabu 5 zinagombania tuzo klabu bora barani Afrika ya mwaka imekuwa msumari mwingine ambao umeumiza wanasimba wakati ambao bado hawajapona zile goli 5 ambao waliweza kufunga katika michuano ama ligi kuu ya NBC Tanzania bara katika Kariakoo Derby. Na akameweza kusema kwamba nadhani kwa sasa Simba wanapaswa kukubali huu ni utawala wa Yanga, hivyo kila ambacho Yanga wanagusa kwao kinageuka dhahabu. Haya mafanikio hayajaja kwa bahati mbaya, ni ubora wa wachezaji, uongozi na uwekezaji wa GSM, bila kusahau nguvu ya mashabiki wao. Huu ni ujumbe ama dongo nyingine likienda kwa Msimbazi kupitia kwa oscarOscar mzee wa Kaliua, akiweza kusema kwamba Yanga kuingia katika ile tano bora ama vilabu bora vitano kwa upande wa barani Afrika ambazo tuzo hizo zimeweza kuandaliwa na CAF, Simba imewauma, na hivyo akasema kwamba anadhani kwa sasa Simba wanapaswa kukubali huu ni utawala wa Yanga, hivyo kila ambacho Yanga wanagusa kwao kinageuka dhahabu. Hadi mafanikio hayajaja kwa bahati mbaya, ni ubora wa wachezaji, uongozi na uwekezaji wa GSM, bila kusahau nguvu ya mashabiki wao. Yapi maoni yako kwa hichi ambacho amekisema oscarOscar mzee wa Kaliua? Tuandikie maoni yako chini ya video yetu, maana michezo wako ni watu Super Defender. Uzungumza ripota Mashushi TV official Mutra Msanaji kule Instagram, nenda huko na patikana moja la official Mutra Msanaji kule Instagram, Facebook, TikTok, kote huko nenda tunapatikana moja moja la Mashushu_TV. This is Mashushu TV, the brand of East Africa.